Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu ambaye nafuatilia Rais TV, hapa tuna kinara aidha kiongozi wa Ibadullah PC, labda majina mwenyewe atazungumza mwenyewe. Kabla ya mengi shekhe, tunaona leo mhadhara umechangamka kulikoni shekhe? Karibu.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Alimasi Huseni nikiwa kiongozi wa kundi la Ibadullah Education Center ambao kundi ambalo linafanya dawa kupitia Qur'ani na baadhi ya mifano katika Biblia. Ni kweli muhadhara wa siku ya leo sio tu leo, kuanzia siku ya Ijumaa mpaka leo muhadhara imechangamka kwa sababu kwanza Uislamu kuna utamu wa muhadhara ambao walikuwa wamekosa siku nyingi, na hasa tukiwa na mgeni ambaye ni Bwana Kashindi Shabani ambaye ni Bwana Kesede ambaye amewasili hapa Burundi. Tumeanza Maramvya na mpaka leo tumekuwa Buterere. Umeona kwamba muhadhara huu umeandaliwa na imamu wa msikiti wa Masjid ya Alawia na kamati yake, na tayari na misikiti mingine na maimamu wameona kwamba ni bora zaidi tushirikiane na kuwa na umoja na upendo, na Waislamu wameitikia ili kuja kumtangaza Mtume Muhammad pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana muhadhara na mada ambayo imekuwepo ni mada ambayo kila Muislamu alitaka ajue ili kwa kuutangaza Uislamu na kuufikisha Uislamu pale ambapo Mwenyezi Mungu ametuambia tuufikishe.
Naam, shekhe wangu, tumesikia wewe ndio kiongozi wa Ibadullah PC.
Naam.
Alhamdulillah, labda kazi hii kuna uzito katika kazi ama vipi?
Naam, kazi hii ya mihadhara ina uzito mkubwa ambao kwanza uzito wa maandalizi. Unakutana maandalizi ambayo tunataka kuandaa, pesa inakuwa ni shida ya maandalizi. Unajua kila kitu ni uwezo, na dawa haiwezi kwenda kama hakuna uwezo. Kwa hiyo maandalizi yanakuwa ni mazito sana. Na Waislamu wa matajiri kila mmoja amefunga nafsi yake, hatoi katika hili jambo, na ni jambo ambalo mtu mmoja akislimu ni sadaka tunjari ambao unaujiwekea wewe. Kwa hiyo inakuwa na uzito. Ni mfano hata vyombo, tuna vyombo ambavyo haviwezi kufanya kazi ya dawa, lakini nani anakuja kutuuliza jamani, vipi, mna shida gani, mna tatizo gani? Lakini matatizo ni mengi na ni makubwa ambayo hatuwezi tukayazungumza.
Labda kuna mtu gani labda mnaweza kuwapa wale matajiri wa cha Mungu, mtu gani?
Wito ambao nitawaita watajiri wa Kiislamu ni kwamba wanaweza wakaja kutusogelea katika kuzagaza Uislamu. Kwanza kujua ni matatizo gani ambayo tunayo. Mfano kama masuala ya vyombo, inabidi tu watusogelee ili tupate vyombo vya kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu jambo lingine, tunapata shida kwenda milimani. Unajua milimani unakwenda gari za kukodi inakuwa ni shida, lakini wakati unapokuwa na gari yetu inakuwa ni wepesi sana kuweka vyombo vyenu na mnakwenda kufanya nini? Kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ambalo tumatajiri tunaweza tukawaita, tuna hawa watu ambao tunawaingiza katika dini. Wengi walikuwa wanatulaumu ya kwamba tunawaacha hivyo hawasomi, lakini hivi tunajitahidi kuwasogeza ya kwamba tunawatafutia mwalimu wa kuwasomesha dini hao ambao tunawaingiza dini, hao Waislamu wapya. Lakini huyu mwalimu anakuja kupata matatizo, tunakosa hata sabuni ya kumpatia mwalimu ambaye anawasomesha hao waingia dini. Kwa hiyo insha Allah hawa wote ni watu ni kutuuliza, tutafutane, tusaidizane ili na wenyewe wapate kusoma dini yao na waijue dini yao. Masomo ya waingia dini yapo, tumeshafungua yako hapa Buterere quartier 4 ambao watu wako pale wanasoma.
Ayo, mashallah, huenda labda pana ofisi kubwa ya kundi lenu hilo ambalo huenda anaweza kaja mfadhili atopataji.
Na ofisi yetu iko hapa Buterere quartier 4, unaingia na barabara tu ya kwanza ya kwa sisi kwa sisi, utaona moja kwa moja pale imeandikwa shirika la Ibadullah, Association des Jeunes pour le Développement Ibadullah Predication Center. Tuko pale na namba za simu, unaweza kututafuta kwenye namba za simu za kawaida ama kwenye WhatsApp ni 61 507 313. Tutazungumza na tutakupa maelekezo yote inshallah.
Mashallah, licha hivyo tunaona kuna vitabu ambavyo mlivigawa hata kule Maramvya, labda tarehe tulikwenda Butere tumegawa What do you know about Islam?
Ndio. Ndio.
Ni kama swali, labda vitabu hivi wadhamini ni kundi la Ibadullah, ama kuna makarimu ambao
Naam, vitabu hivi ambavyo tumegawa kwanza ni Ibadullah kwa kufanya juhudi ili watu waielewe dini yao. Tunaomba kwa wale ambao wanavyo Ili watupatie tuwagawie Waislamu na watu kuvijua vitabu hivyo, wasome yale ambayo yamo mle. Ni mafunzo ambayo pana mafunzo ambayo yanawafaa Waislamu kujua. Kuna kitabu cha hadithi 40 ambazo zinaweza kumfahamu Muislamu tena katika lugha ya Kirundi. Kuna mjadala baina ya Muislamu na Mkristo ambayo yuko mle. Kuna mafunzo ya swala yako mle ya kutawadha katika lugha ya Kirundi. Kuna Waislamu hata mpaka hivi hata kutawadha baadhi bado hawajajua. Anasema amezaliwa katika Uislamu. Kwa hiyo tunafanya juhudi hizi ili tuifikishe Uislamu na tufikishe ujumbe kwa Waislamu ili Mwenyezi Mungu inshallah asije akatuuliza. Kwa hiyo vitabu hivyo tumepewa, na popote ambapo tunajua mtu yuko na vitabu tunaingia kwenda kuomba inshallah.
Mashallah, Allah ubarik.
Ala, shukran.
Bila shaka ambao nafuatilia Rais TV hapa ndipo tunasema kwanza kabisa tulikuwa na ndugu yetu ambaye ni Bwana Alimasi, Allah amlipe kheri. Bila shaka kitabu kiko hapa, kitabu hadithi 40, tena lugha ya taifa ya Kirundi. Itakuwa ni maajabu kuona Waislamu tumebweteka hatusome tena, vinagawiwa bure bure kabisa. Ni jukumu lako sasa kuwatafuta wahusika wa vitabu hivi ili mashallah ujikute na wewe unakuwa katika waja wema ambao wanatangaza dini katika njia tofauti. Aidha kama na vitabu tumesikia namba za simu mashallah, na hivyo hivyo kiongozi yupo ambaye Bwana Alimasi anajua mengi. Hapa tunasema tena tu comments, share, subscribe, ujikute katika mtu wa kwanza kufuatilia vipindi vya Rais TV Nurul Islam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.